أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ndugu zangu Waislamu, jana tulizungumzia utangulizi mfupi unaotufahamisha umuhimu wa sisi kuwa karibu na Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi ni mwezi wa Qur'an, Shahrul Quran, ni birthday ya Quran. Na nikaeleza aina tofauti mbalimbali za kutufanya sisi tuwe karibu na Qur'an. Kisha nikaja kwenye mada nikazungumzia namna tutakapokutembea katika mada yetu katika nukta tano takriban. Mada yenyewe ni Qur'ani yajielezaje yo wenyewe katika Qur'ani. Nukta ya kwanza nilizungumzia, tutagusia sababu za kutagua hii mada. Nikazungumza sababu ya kwanza ni munasaba. Nisema kwamba munasaba zamania, kwamba sisi tuko mwezi wa Ramadhani na Ramadhani ni mwezi wa nini? Wa Qur'ani. Kwa hivyo huwa ni mahala pake kukizungumzwa Qur'ani mwezi wa Ramadhani. Pili, nilizungumza kwamba kuijua Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kuifahamu Qur'ani ni dharura kwa kila Muislamu hata wa kawaida. Na hapa ndipo nataka kusimama. Muislamu yoyote katika nafasi yoyote ya kijamii alipo, na kwa kiwango cha elimu na maarifa chochote alichonacho, ana dharura ya kuijua Qur'an. Mfano, twaona leo suala la kuifahamu katiba. Si Kenya imepitisha katiba mpya, tumekwenda kwenye uchaguzi, tumeshatengeneza serikali za ugatuzi. Leo Wakenya wote wasisitizwa suala la kuifahamu na kuielewa katiba. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu yamgusa maisha yake na maendeleo yake. Leo sisi tuna haja ya kufahamu gavana ni mtu gani, majukumu yake ni yapi, mipaka yake ni ipi. Vile vile kumfahamu senator, vile vile kumfahamu mbunge, vile vile kumfahamu county rep, speaker wa serikali za county, na wale mawaziri na zeo zote tungu nzima sasa yao zitakazokuundwa.
Tuna haja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni masala ya gusa maisha yetu ya kisiasa, maisha yetu ya kiuchumi na maisha yetu ya kijamii, ili tujue ni wakati gani tutainua sauti zetu kutetea haki zetu, na vipi tutazitetea, na ni nani tutamwendea, na ni wapi tutakwenda, na ni kipi tutafanya. Haya ni masala ya katiba imezoandikwa na mwanadamu. Sasa ikiwa wenye akili wote leo wakubaliana na watumia mapesa tungu mzima. Juzi tunasikia kulikuwa na semina hapa imefanywa, wamekuja mawakili, wamekusanywa watu aina mbalimbali kufundishwa na kusisitizwa namna ya kuijua katiba yao, hususan katika masala ya ugatuzi. Lakini sijawahi kuona kuna semina ya kusisitizwa watu kuhimizwa kuijua Qur'ani yao, ambao ndio katiba ya maisha yao kama Waislamu. Hapa ndipo ninapokuja kuzungumza kwamba dharura ya kuifahamu Qur'ani kwa kila Muislamu wa kawaida. Toba, na nikinena namna hii siko kwenye kunena watu wote wawe maulama na mufassirina, la, ni muhali. Waila maisha yatasimama. Hatuwezi sote kuamua kwa wanazuoni na mashekhe, kisha watakao kufanya biashara kina nani? Watakao kuwa madaktari kina nani? Watakao kuwa wakulima kina nani? Jamii itakwenda kwa wanazuoni tu, isipokuwa labda iwe ni ile anzila alaina maidatan minas samai takunu lana au takunu idan lana liawalina wa liakhirina. Ikiwa ni masala ya kuteremshwa mani na salwa, ikiwa mashekhe, jamii yote ya Kiislamu itakuwa mashekhe, na mteo utakuwa kwa dua, na chapati zitakuwa kwa dua, na education itakuwa kwa nini? Kwa dua. Hapo yawezekana. Lakini ikiwa tunataka jamii, wakati tukiwa wagonjwa tunataka madaktari, wakati tukitaka kujenga tunataka mainjinia, wakati tukitaka mpaka mwisho, lazima tujigawanye. Ndipo utakuta maulamai wetu wote wanena katika kila jamii kuweko maulamai ni fardhu kifaya, ni wajibun kifai, si wajibu na aini. Si wajibu wa kila mtu kuwa mwanachuoni katika jamii ya Kiislamu, ni wajibu wa baadhi katika nyinyi, lazima wawe wanazuoni, ni wajibu. Na hata niliwahi mara kadhaa katika darsa hizi hizi kuwasomea aya za Qur'ani zinaothibitisha mambo haya. Wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, haiwezekani waumini wote watoke kwenda kuzenga elimu ya dini yani. Falaula nafara min kulli ta'ifatin minhum liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Lau watatoka katika kila jamii kundi watatu kulingana na kijiji. Kijiji kitoto kina population ya watu 2000, 3000, kukipatikana maulamai wawili watatu tosha. Mui mkubwa una population ya 100,000, 200,000, kukipatikana maulamai 10, 15 tosha. Wahakadha. Sasa ninachokizungumza mimi ninaponena Muislamu wa kawaida ni dharura aielewe Qur'ani kwa maana ya kuifahamu kwa kadri ya mustawa wa akili yake, si kuwa mwanachuoni. Ni dharura. Wa ila tutakuwaje Waislamu wa kisawasawa katika kipindi hatuielewi Qur'ani yetu yatuambia nini? Na leo mambo yamekuwa rahisi, hoja nyingi, kujitetea kila aina kulokuweko zamani. Leo teknolojia na maendeleo yaenda yakituondosha kwenye mambo haya. Leo alhamdulillah, Uislamu umeandikwa katika kila lugha, Qur'ani imefasiriwa katika kila lugha. Ingawa tutakuja insha Allah Taala katika mwendo wa darasa katika masala ya kuifasiri Qur'ani Na katika masala ya tarjuma, kuitarjamu Qur'ani, na katika masala ya wewe kutoka kwenda kutukua tarjuma ya Qur'ani kuitumia kama dalili na matatizo iliyoyeta ulimwenguni, haya tutakuja kuyazungumza katika kuwa na hadhari na zitu kama hizi. Lakini kwa jumla mimi niko kwenye kuzungumza masala ya kila Muislamu kupata maarifa ya kijumla kuhusu Quran, kurudia tafsiri translation za Kiingereza, za Kiswahili, na kila mmoja kwa lugha yake. Hili ni dharura. Kwa nini ni dharura? Kwanza, Qur'ani ni maneno ya Mungu. Pale unaposema kama Muislamu kwamba Al-Qur'anu kalamullah, kwa hivyo kwa kunena tu Al-Qur'anu kalamullah inakuwa ni wajibu kwa Muislamu, kama vile ni wajibu kwake kumjua Mungu, ni wajibu kwake kulijua kila la Mungu. Sisi tukakubaliana kwamba wajibu wa kwanza kwa Muislamu ni kumjua nani? Mungu. Awwalu wajibin ala almuslim ma'rifatu Allah. Sasa ikiwa wajibu wa kwanza kwa Muislamu ni kumjua Mungu, na Qur'ani ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mungu, ni katika sifa za Mungu. Sababu kumjua Mungu si kumjua Mungu peke yake, ni kumjua Mungu maa asmaihi wa sifatihi wa af'alihi, ni kumjua Mungu kwa majina yake, sifa zake na matendo yake na zitendo zake. Na Qur'ani ni katika sifa za Mungu au ni katika matendo ya Mungu, kama tutakapokuja kueleza ikhtilafu zilizoko kati ya wanazuoni kwamba Qur'ani ni sifa ya Mungu ama ni tendo la Mungu. Lakini haya sasa hivi hayabadilishi kitu, iwe ni sifa katika sifa za Mungu ama ni kitendo katika zitendo za Mungu, ni wajibu kwetu sisi kumjua Mungu na sifa zake na zitendo zake na nini na maina yake. Hii ni nukta ya kwanza. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu ajue Qur'an. Pili, ni wajibu kwa Muislamu wa kawaida aijue Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni muujizatu Rasuli Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio tu ni maneno ya Mungu, ndiyo silaha kubwa ya kuthibitisha huu Uislamu tunaoiga nao. Si twajigamba kuwa ni Waislamu, na naam, yafaa tujigambe kuwa ni Waislamu, lakini mwajua Uislamu huu wetu nguzo yake ya kimsingi iliyothibitisha kwamba ni kweli au ni urongo ni Qur'an. Kila mtumi ni binadamu, na soko ya binadamu na soko ya dunia, wa kweli na warongo wako tele tangu zamani mpaka leo. Yoyote aweza kuinuka akakwambia mimi ni mtumi, na wamepatikana katika historia watu namna hiyo, alosimama akateka advantage, pengine alikuwa na maarifa fulani ya kuwazidi wenzake, au alitake advantage kwa sababu alikuwa wale watu waongozao mbainga, akautumia uwinga wao. Huenda mtu akapata jamii iko nyuma, haina elimu, ina uwinga, na yeye akawa ameerevuka katiti, ameona mbali kushinda ile jamii yake. Badali ya ule uwerevu wake wa kuerevuka, wa kuona mbali, wa kushinda jamii yake, ili isokuwa na uwerevu autumie kuiongoza jamii ile, huteka advantage kuendelea kujenga ufalume wake katika jamii ile. Haya yako sana, watu wanaochukua nafasi kwa uwinga wa watu wao, huja na wao wakadai utumi, akawa ana mambo fulani ya ujanja aweza kuyafanya, na jamaa akadanganyika, ni shawadha, ni kisirimato, ni nini, akawafanyia zituko zituko. Jamaa wakiona huyu hufanya mambo sampuli, huyu ni mtumi, ni mtumi kweli, kaenda kama kina Musailamatul Kadhab.
Sasa ilipokuwa soko ya kudai utumi ni soko maftuha kama wanavyotwambia, yaweza kuja wa kweli na warongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waja wake wasidanganywe, kwa sababu lengo la mitumi ni kuletwa kumuongoza mwanadamu. Ikiwa pia utumi wenyewe utakuwa na utata, utaleta tatizo la kumpoteza mwanadamu. Ili kukata ndia hii, ndio akaweka lazima anayedai utumi akia kwetu kumkubali ni mtumi atuoneshe kitu kinaitwa nini? Miujiza. Na tutakuja kuizungumza kwa urefu baadaye miujiza ni nini, kwa sababu Qur'ani ni miujiza. Sasa ikiwa Qur'ani ndiyo miujiza, Nabii Allah Musa alipewa miujiza yake, Nabii Allah Isa akapewa miujiza. Tena kama anavyozungumza As-Sayyid Al-Khoei rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Al-Bayan fi Tafsiri al-Quran, anena na wengi katika wanazuoni wazungumza maneno haya, miujiza ya kila mtumi huja kwa kadri ya maendeleo yaliyoko wakati wake. Kile mliokombee wakati wenu, ye huja pale, ili msijitetee. Lau tujalie, lau wa fardhul muhali laysa muhala. Taban sisi imani yetu ni kwamba baada ya Mtume Muhammad hakuna tena, yeye ndio khatamul anbiya wal mursalin. Nyimbo zinazoimbwa barabarani ziwatileni mbali, hakuna mtumi baada ya mtume, hakuna tena. Na anaitakidi kinyume cha hiki, Uislamu wake unashaka. La nabiyya ba'di, mwenyewe amwambia Ali ibn Abi Talib, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Amwambia wewe Ali, kwangu mimi cheo chako ni kama cheo cha Haruni kwa nani? Lakini hakuna utumi baada yangu, yani wewe si mtumi. Kwa hivyo hakuna mtumi baada yangu. Lau lakini tujalie, lau alikuweko mtumi baada ya mtume na akajaliwa mtume ataitwa zama hizi tulioko sasa. Angaliani maendeleo ya teknolojia yako wapi. Miujiza ingebidi ije hapa. Hakuna tena sa miujiza ya kutia mkono kapwani ukatoka mweupe, haifanyi kazi sasa hivi. Ni lazima awe na miujiza ya kuugonga wakati, yani aweze kumwambia ule mtaalamu amezofika kilele wa leo katika mambo ya uvumbuzi, katika mambo ya space, katika mambo ya electronic, katika kila kitu. Leo tumefika kwenye nanotechnology, sio? Baada ya kutoka kwenye digital, sasa tumekwenda kwenye nini? Nanotechnology. Ndio iko sasa hivi, iko sokoni. Na nanotechnology, kama tusizieleze zitu ambazo si uwanda wetu tukazieleza makosa mara nyingine, lakini kwa ufupi ninavyoifahamu mimi, nanotechnology ni technology inaotumia udogo kwa kazi kubwa. Udogo, yani leo waweza kutengenezwa kitu kama nta ya sindano, kama nta ya sindano, sio? Ikaweza kufanya kazi kushinda lori ya tairi ngapi? Tairi 26. Wasema waweza kukuundia gari kwa nanotechnology ambayo lau imeharibika wewe peke yako waweza kuitunda barabarani ukaweka pambizoni. Baba mtaniteka kunena maneno haya. Wewe peke yako huwezi kungoja jamaa pite lori ala rusha kamba la fungaswe ha. Ama wae jamaa 10 15 wakusukumie upige start waushika hazishiki, la waitunda papo iondoshe ilivyo pesa. Gari hiyo hiyo ilivyo pesi kiasi hiko yaangata mzigo mzito zaidi kuliko ile ifungwao kamba ikavuruta. Hapa ndipo mahala wanapo target kufika kwenye nanotechnology. Ala kulli hal, huno ndio ulimwengu tunaoishi. Lau leo atadhihiri mtumi, lau napenda nifahamike vizuri maneno yangu, lau wa fardhul muhali laisa muhala, lau leo ingelikuwa uko mtumi, miujiza yake ingelikuwa ni lazima iwe kwa kiwango kwa kuweza kuwafanya hawa, si mimi na wewe tunazozitumia, hawa wanaoziunda warengwe, yani awatolee kitu kiko juu yao mara kadhaa. Na ndio utamuona Nabii Allah Musa ilipokuwa wakati wake kumeenea masala ya uganga, Ndiyo elimu ambayo imetawali katika ile jamii. Mwenyezi Mungu alimuweta kwa miujiza ya kupambana na ule uganga. Ndio wakaitwa wale waganga wote, wakitupa kamba hubadilika zikawa nini? Zikawa nyoka. Na yeye akapoa nyoka wake ambao uko zaidi ya wale nyoka wao. Nabii Allah Isa aliletwa wakati katika hali ya utabibu, udaktari umefika katika hali kubwa wakati ule, ndio mtu anayeheshimika. Akawa huja akimweka mtu mkono kwenye upaa, hana nyee humea nyee wakati ule ule. Maradhi yasokuwa na dawa akiyapoza. Madaktari wamekata tamaa, hakuna dawa maradhi haya. Nabii Allah Isa akija kipoza. Mtu alokufa ututibika tena? Poza namna utakao kupoza. Ikifika wakati amekufa, waweza kumrudisha? Nabii Allah Isa akimrudisha. Sio? Wayuhyil mauta. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu taban. Ni utendakazi wa Mungu. Hii ndio miujiza. Sasa utaona Nabii Allah Yusuf aliletwa wakati ufasiri ndoto ndio elimu ya hali ya juu sana. Wewe ukiwa hodari kufasiri ndoto katika jamii ile, wewe ndio huwa ukiankuliwa kwa lugha za kieo ndo ayatullah wa ile jamii. Mwenyezi Mungu akamleta na miujiza ya ta'wilul ru'ya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ameletwa na miujiza ya nini? Quran, kwa sababu wakati wake ilikuwa lugha ya Kiarabu na ufasaha na mambo ya balagha na ushairi yamefika kilele. Na waqi'an, lau mtu ajua Kiarabu, enda kuyasoma mashairi yaliokuwa yakiandikwa wakati ule. Nenda ukazisome zile zinazoitwa almuallaqatu saba. Kwa shairi likishinda ndio likipata nafasi ya kuangikwa kwenye Alkaaba. Ile karatasi kisha kuandikwa, ilikifungwa uzi ikaangikwa kwenye nini? Kwenye Alkaaba. Shairi likiweza kufika nafasi ile, hilo huwa ni shairi limefika kilele. Na yakafika yale saba, ndio yakaitwa almuallaqatu as-saba. Mwenyezi Mungu akampa Qur'ani yenye ufasaha na ubalagha na mpaka mwisho utakapokuja kuieleza miujiza fika pale. Sasa wewe Muislamu, siko kwenye kuzungumza miujiza leo. Wa kawaida mimi wewe, Qur'ani ni kalamullah, lazima tuyajue. Qur'anu ni mu'jizatul Islam wa mu'jizatu Rasul, yani ndiyo silaha yetu tunaopambana nayo na kuthibitisha ukweli wa Uislamu wetu. Lazima tuijue. Ikiwa hatuijui silaha yetu, tutapigana vipi zita sisi? Sasa misingi hii miwili, engezea msingi kwamba Qur'ani ndiyo asli ya imani yetu, timbuko la dini yetu, msingi wa fikra zetu na mizani ya kupimia kila kingine. Kila kingine. Bali kwamba Qur'ani maneno ya Mungu, Qur'an miujiza ya Mtume na miujiza ya Uislamu. Qur'an ndio msingi wa imani zetu na mategemezi ya dini yetu yote. Na Qur'ani ndiyo mizani ya kukagulia zingine zisokuwa Qur'ani, hata hadithi. Mengine yote yanayozungumzwa hurudishwa kwenye nini? Kwenye Qur'an. Mmoja katika ashabu wa Imam Baqir ama al-Imam Sadiq alayhi assalam aenda amuuliza, mvipi, mbona mara nyingine sisi hupata hadithi yasema hivi, tukapata na hadithi nyingine pia yatoka kwenu yasema vingine, mbona mambo haya hugongana, tufanyeje? Mwanafunzi aenda kwa Imam Sadiq, mimi husikia hadithi hunaambia mara kitu fulani ni halali, mara husikia hadithi nyingine hunaambia kitu fulani nini ni haramu, na zote huambiwa zatoka kwenu. Mvipi mambo haya, mfanyeje? Nipa mwongozo. Na haya yako sana kwenye zitabu za hadithi. Ana maneno marefu amsomea, ndio mwisho amwambia kila ukweli una hakika yake, hupimiwa nao, na Qur'ani ndiyo hakika ya kupimiwa kila kitu.
Ikiwafikieni nyinyi hadithi yetu, fa'ridhuhu ala kitabillah, ionyesheni kwenye Qur'an, yani ipimeni na Qur'an. Fama wafaqa kitaballahi fakhudhuhu wama khalafa kitaballahi fatrukuhu, au baadhi ya riwayat fadribu bihi ardha aljidar, jidar, iwateni. Baadhi ya riwaya sema ipijeni na ukuta. Baadhi ya riwaya yanena fahuwa zukhrufun lam naqulhu, huo ni uzushi, sisi hatukunena. Kwa maana hawawezekani maneno yatakwenda kinyume na nini? Na Quran. Sasa hadithi kama hizi ni hadithi zipo katika madhhabi yote, hata katika ndugu zetu Ahli Sunna, mtu akitaka hadithi hii arudie kitabu cha Hasanain Haikal, Muhammadun Rasulullah, ana kitabu chake cha sera ya Mtume Muhammadun, aeleza katika taaliki zinazoitwa riwayatul ardh, zaitwa riwayatul al-ardh, hadithi za kukufanya kuzionesha hadithi na Qur'ani kwamba Qur'ani ndiyo kipimo. Imekuja hadithi yanena maneno kinyume na maneno yanayonenwa na nini? Na Qur'an, hiyo hadithi hutupa. Na maana yake si kwamba hutupa kwamba mtumi amenena, ni dalili ya kuonekana ile hadithi imeingia ama imeingizwa, lakini si ya mtume. Sasa ikiwa Qur'ani ni hii, ndugu zangu, maneno ya Mungu, miujiza ya Uislamu, msingi wa imani zetu, timbuko la dini yetu, mizani ya kupimia kingine chochote kisokuwa Qur'an, tutawezaje sisi kujua hadithi hii yakubaliana na Qur'ani au haikubaliani ikiwa Qur'ani hatuijui? Hebu niweke, unapoetewa hadithi wewe ukaambiwa hii hadithi yaenda sawa na Qur'ani ama haendi, si sharti mwanzo ukijue kile kilioko ndani ya nini na Qur'ani ndio uweze kupima kunena hii henda sawa ama haiendi sawa. Huyu ni Muislamu. Kwa hivyo natija ni dharura kwa kila Muislamu kuijua Qur'an, kuisoma Qur'an, kuifahamu kwa kadri ya akili yako na maarifa yako. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Lakini usitoe excuse kwamba lakini mimi ustadhi sijui kitu. Ukitaka utaiua. Kama yale uyatakayo mangine umefanya nini? Umeyayua. Leo kutoka senti serikalini ukasikia tunataka kwenda kwa referendum. Serikali ya Kenya imetenga bilioni kadhaa kutaka kuwaelimisha watu kuhusu katiba watakao kuipigia maoni ya nini? Kura ya maoni. Basi jamaa hu apply. Sio yalivyo hapa. Hu apply vijana wetu wengi katika sisi. Hu apply nini? Kupata nafasi ya kwenda kutreniwa wao ili wafundishe watu. Narudia, kuomba nafasi ya kufundishwa wao ili, sababu pale huwa kuna zipeni peni katiti. Kwa hivyo ule huenda mtu sufu, na wakati akiapply akaattach mwenyewe karatasi zake, kama ni form 4 ni kidiploma ni nini, huwa hako tayari yoyote kumwambia, lakini wewe utaweza kuifahamu katiba kwenda kufundisha watu kwamba kwani katiba ina nini? Si ni bora tu niamue kuketi kuisoma na nini taijua. Kwa hivyo ulitakalo waweza kulijua. Kwa nini pale hukunena kwamba haya mambo ya mawakili? Taweza sisi mambo hata kama wakili bwana sasa. Hataki mimi na wewe tumezotoka form 4, si kila ayua kizungu hufahamu lugha za kikanuni jamani. Na hivyo hivyo si kila ayua Kiarabu hufahamu lugha za kidini. Wa ila ungekuwa Waarabu wote wanazuoni. Si kila ayuao Kiarabu mwanachuoni na aielewa Qur'ani. Na vile vile si kila ayuao Kiingereza aelewa kuisoma ile katiba akaifahamu huzungumza nini, kwa sababu ile imeandikwa kwa misamiati ya kikanuni.
Lakini kwa kuwa twalitaka lile jambo, henda tukapata training mwezi, miezi miwili, sijui ile muda, na tukarudi tukashikana choki kwenye blackboard na tukaitisha watu kwenye seminar na tukawafundisha na watu. Ilikuwa hatulijui lile, hatukusomeshwa skuli yake. Na kwa nini Qur'ani hatuamui kuijua hivi? Kwa nini mtu ataanza kuambia lakini ustadhi bana, mimi hata madrasa nakumbuka ni hata faslu thalith bana, faslu rabi, hata sizikumbuki hizo dharaba na kataba na nini. Naam, huzikumbuki, lakini ukiwa wataka kujua yatakushinda. Kwa hivyo masala ni ya kutaka na kutotaka. Nitakoma kwenye kifungu hiki, nende kwenye kifungu cha pili. Dharuratu ma'rifati alqur'ani likulli alimin ijtimai wa haraki wa nafsi. Jana niliwaambia kila Muislamu wa kawaida ana dharura kuijua Qur'an, lakini dharura hii yaongezeka zaidi kwa wale tunaowaita wanaharakati wa kijamii na wataalamu wa kisaikolojia. Hawa ni dharura zaidi. Ikiwa wewe ni Muislamu tu wa kawaida, ni dharura kwako kuijua Qur'ani, na ikiwa wewe ni Muislamu plus mwanaharakati, mtaalamu wa mwanajamii, mwanasaikolojia, engeza tena dharura kwako ya wakubwa zaidi. Kwa nini? Na hii sawa awe Muislamu awe si Muislamu. Leo mtaalamu yoyote, ndugu zangu, hususan nazungumza sekta ya kijamii na sekta ya kinafsi na tarikhi, hawezi kusoma historia ya mwanadamu na mabadiliko ya kihistoria na ya kijamii akikitenga kitabu hiki. Hawezi. Mbali na imani yake, akiamini ama hakiamini, lazima akisome. Kwa muda wa karni 14, tumeingia karni ya 15, kitabu hiki kimechangia kiasi kikubwa kuyabadilisha maisha ya mwanadamu kutoka tini cha tini kikenda yu na cha yu kikenda wapi? Kikashuka tini. Kimeleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu na mpaka leo kina athari kitabu hiki. Yanayoendelea katika Middle East sasa hivi, ambao ndio wauita ni moyo wa dunia, sawa ikiwa utayaangalia kutoka Asia upande wa kule Afghanistan, uje Pakistan, uje uteremke Middle East, uingie Iraki, uje yanayoendelea Syria, Masri, Tunis, mpaka Bahrain, wapi mwisho, yale yote yanayoendelea na matatizo yote ama mazuri yote, msingi wake ni hiki kitabu. Hakuna kitu kingine. Sisi Waislamu ikiwa twalielewa hilo, hatulielewi shida yetu, lakini wasokuwa sisi walielewa hilo, wajua tatizo lenu ni hiki kitabu. Na mwaka jana mwaweza mkarudia kaseti za mwaka jana nilipokuwa nikizungumza masala ya tabligh, nikaja na mahala nikasema ushahidi kutoka midomoni mwao. Makumbuka nilitoa nasi za watu wazungu kadha wa kadha na wana magharibi wakinena, tukitaka kutawali Waislamu lazima tuwapokonye kitabu hiki. Mwingine akainuka kusherehekea miaka 100 ya ukoloni Algeria, yule alikuwa governor, akasema hatuwezi kuwatawali Waarabu na Waislamu mpaka tuwapokonye kitabu hiki, mpaka tuwapokonye ulimi hunu, ulimi yani lugha ya Kiarabu. Tele mkitaka naweza kuwaitea tena nusus kama hizi. Tena zazungumzwa katika makongres makubwa makubwa, yamekusanywa mabongo yote ya kuplan namna gani kuumaliza Uislamu. Wote wafika mahali wanena tatizo nini? Ni hiki kitabu. Hiki kitabu. Mpaka ule mmoja alifika wakati ndani ya bunge akainua kitabu akanena, maadamu anacho hiki hiki hawatatusumbua sana, wanyang'anyeni. Wanyang'anyeni hiki. Sisi alhamdulillah tunazo tele kwenye misahafu, kwenye nini? Kwenye mashelfu majumbani, na kuichora kwa uzuri na nakshi nzuri, lakini tukielewa kile kitabu kazi yake.
Kile kitabu ndio kiloleta mabadiliko kwa muda wa karne miaka 1400. Hakuna mwanajamii ataisoma jamii ya Kiislamu katika miaka hii 1400 na mpaka kuendelea mbele asikiweke kitabu hiki katika mizani ya zitu zinazochangia kiasi kikubwa mwenendo wa kidunia, wa kijamii, wa kisiasa na wa kiuchumi, hata kama ni mkomunisti. Ni kitabu hiki. Sasa hapa ndipo kunapokuja suala, kitabu hiki kina nini ndani? Kitabu kitoto ndugu zangu, kurasa za kuhisabika. Kina nini ndani? Kina siri gani kilomfanya subhanallah mbedui kwa lugha za kikwetu asoyua kutamba wala sio kwa tukiambiwa namna hiyo, mbedui Mwarabu aliokuwa majangwani hajui mbele wapi wala nyuma wapi, hajui elimu nini, hajui ustaarabu nini, hajui madania ni nini, maendeleo ni nini. Simwandia wazungu from nowhere, ametoka kwenye sufur. Mwarabu ule kwa muda wa miaka 20, 23 mtawali ulimwengu. Ni nini mambo yale? Mwarabu yule alokuwa licha kuyua kuandika kusoma hayui, zaidi ya kuimba mashairi ya mabarazani hana lingine. Kwa muda mfupi Mwarabu huu amekuzalia Ibn Sina, amekuzalia Farabi, amekuzalia Khawarizmi, amekuzalia Ghazali, amekuzalia Ibn Rushdi, amekuzalia Muhaqiq Tusi, amekuzalia hisabu sasa madaktari Jabir bin Hayyan al-Kimawi maarufu, mpaka ile hisabu aljebra imeitwa kwa jina la nani? La Jabir bin Hayyan, katika wanafunzi wa Imam Sadiq alayhi salam. Ni nini kilicholeta mabadiliko yale? Ni kitabu hiki. Jana watu walikuwa wapumbavu wakiitwa jahiliyun, mpaka Qur'an imewaita jahiliyun. Leo waamka watu wale ndio werevu wa dunia. Jana watu wale walikuwa hawajui maana ya siasa wala jamii wala nini. Leo imbadilika, wamekuwa watu wale ndio wanaofundisha watu kupanga mii na kupanga dola na mpaka mwisho. Nini kilichofanyika? Kisha wakati tunapokisoma Qur'ani maana hii ndipo tunapopata suala, kwa nini kitabu hiki kiliwabadilisha wale waliokuwa katika hali mbaya zaidi kutushinda sisi? Kwa nini hakitubadilishi sisi? Hapa ndipo pataka paande mwamko wowote. Ndugu zangu, nawaambia, maadamu sisi ni Waislamu, unless tutokeni kwenye Uislamu, unless sisi ni Waislamu, mwamko wowote ukitoanda kwenye suala hili hatutoboi. Wajua mahala pakubwa tunapoumia sisi mwapi? Ni mseto. Sienda kwa mseto, na mseto hutudhuru. Usinifahamu makosa. Afadhali tuamue kuwa demokrasia kabisa, Uislamu tuwatele mbali, au tuamueni kuwa Waislamu. Lakini masala ya Uislamu na demokrasia na nini na kuzitanganisha na kutengenezwa cocktail haivi. Kwa sababu huku kwenye demokrasia mwizi kutoka yu Uhuru Kibaki mpaka tini wote mwizi. Leo ukiingia atakuingia na kala Allah Taala utatoboa. Upangwa kujepa tu. Upangwa nini? Ni kutiana mtanga wa mato tu, ni azuba kisha kwamba sasa hizi ndo polisi, hizi ndo nini? Twendeni basi tuamue, ni tokani huku, msitumie misikiti wala msitumie dini wala msipige takbira. Twendeni kwenye hizi. Apatawa pije pande, tujengeni, tutaendelea. Lakini dini tuiwekeni kando. Usende ukakwama ukanambia takbir, ha, hiyo ni takbiri ya shetani. Au tuamueni kwenda kwa Uislamu.
Lakini miseto miseto matatizo. Ndipo nkanena turudi tujiulize, kwa nini kitabu hiki tuko nacho hakituongozi? Pili, kwa nini chatudhuru? Kwa nini chatudhuru? Kwa sababu tumekitukua makosa. Dawa ndugu zangu haitoshi kuwa ni dawa ikupoze, haitoshi. Dawa ili ikupoze ni lazima kwanza iwe ni dawa, na pili iliwe kwa sharti zake na kwa namnaze wenyewe wanavyotuambia. Ikitoliwa kwa namnaze itabadilika, itakuwa maradhi. Nenda kachukue dawa hospitali, umepoa dose 2 mara 3 antibiotic 2 mara 3 kwa 5 days, lazima umalize dose. Wenyewe wakwambia ukitomaliza dozi itakuwa si dawa tena kwako, naweza kuletea hatari. Nenda katukue, fanya kama ule 2 mara 3 kwa siku hunikera, kwa nini sizimimini zote? Niwape mfano hii Ramadhani sasa, kila mmoja nitakuja kuwasomea hadithi inshallah. Kianda kara wewe, mshika mswafu wako, bismillahirrahmanirrahim, uangalia baada ya kumaliza juzu, bismillahirrahmanirrahim, ndio pale utazipiga, utazimaliza kwa pamoja, piga dozi yote. Soma aya mbili nda zako, lakini soma aya mbili zikufaidishe kuliko kuja ufanywa nini? Viteza shere. Imam Zainul Abidin anena wala yakun hammuka akhira sura, isiwe hamu yako lini utafika kwenye walhamdulillahi rabbil alamin. Kama umeiona huwezi kusoma juzu, soma aya 10, lakini haqa tilawati. Ina maana gani uambiwe umemaliza juzu? Ni zitunu tu. Mtanisamehe, ndivyo tulivyo hivi. Kisha tuambiane kweli maneno mengine. Usikie alim shay'in qadir, soma nini sasa? Qur'ani hii itatubadilisha? Ha? Ndio yule alopoa antibiotic capsules tembe 30 ambiwa 2 mara 5, nena na ya yeo siku 5 kero kila wakati nikumbuke kula dawa zitunde zote uzile. Matokeo yake ni sasa Qur'ani pia huenda ikatuua saa nyingine tukitoiwa kuitumia. Sababu tuitumia makosa. Kushindanwa, kila mmoja ataka kuhatimisha juzu 10. Kuna mashindano? La. Kuna mashindano. Kila mmoja anaruke kwamba wapi zake. Soma kitu kielewe, ukifahamu kikusaidie katika maisha yako. Huu ni mfano. Qur'ani twaitumia makosa pia yatudhuru, kwa sababu kuna mafahimu, fikra fulani za Qur'ani zimekuja kuzunguliwa makosa, zatupeka makosa. Angalia leo mengi katika mambo ya mkuli wao ya dini yatusababisha kurudi nyuma sisi, sio wanaotupeka mbele. Kwa nini dini yaturudisha nyuma? La. Ni nini? Ni kitu cha makosa tumekia kuwa dini, kumbe si dini. Nitawapa mfano tu. Mimi hupenda kuichambua jamii yetu jamanini, na mambo mengine si ya kuwekezana kidole, sote tumo ndani. Lakini haya mambo lazima tuyakabili, tuyapige msasa, ndio tutaweza kuamka. Mafuhumu ya silatu rahim katika Uislamu. Silatu ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Hapa silatu rahim. Hakuna kitu kimesisitizwa na dini ya Uislamu kama kushughulikia familia yako, nduzo, babako, mamako, wajomba zako, makazani zako, family yote, kwa mafuhumu ya Kiislamu, si mafuhumu ya kimagharibi. Kutembeleana, kusalimiana, kuzuriana, kuangaliana, kusaidiana wakati wa kusaidiana. Hii ndio maana silatu rahim. Lakini leo iangalieni silatu rahim kwenye jamii zetu za Kiislamu imebadilika baada ya kuwa ni unsurun ijabi, imebadilika imekuwa ni unsurun salbi. Unsur salbi imekuwa inaleta matatizo.
Leo imekuwa mtu akhtari kuishi maisha ya kizungu, sivyo? Leo tunavyoekelea kwenye ulimwengu wetu leo twaekelea hapo, itafika wakati wewe na ndugu ni ndugu tu, ni brother tu, utasikia jamani bro huyu tu basi, sio? Lakini hutaki kukurubiana na mtu kwa sababu ya tabia ya tawakul. Ya nini? Ya tawakul, si tawakkul. Kuna tawakkul, kuna na nini? Na tawakul. Leo familia yatumiwa kiasi kikubwa kutumiana na kumalizana kiuchumi, na wazazi wateza dauri kubwa kulinda kitu hiki ambacho si mafuhumu ya Kiislamu. Wewe katika family una uwezo, ashikwa una bangi mwenye kutoa senti kwenda kutolewa mbele, na ukitotoa utotolewa radhi nyumbani, na ukitaka hutaki radhi sasa itakuwa ni nini? Silatur rahim. E mama, aljannatu tahta aqdamil umma. Umeiona dini inapotumaliza hiyo? Watumia hadithi za Mtume, mwatumia na aya. Qur'ani hii itatuamsha ama itatulaza? Yaani utaiona nguvu ya kiuchumi sasa imeanza kusambaratishwa katika familia kwa unwani ya silatu rahim. Sasa ikiwa si wewe nduye wa kumfanyia haya, mwataka nani ayamfanyie? Kweli. Na sisi tunazo mentupa nduye afungwe. Natoa mfano tu, kuna mifano mingi ha? Sasa mumeiona dini inapotumaliza. Hii ndio maana ya Qur'ani yatakaisomwe katika harakati zetu, katika jamii, kwa sababu tukitaisoma kisawasawa tutaileta katika maisha sampuli nyingine. Tukiileta katika maisha sampuli nyingine itabadilika kutudhuru, sio kutufaa. Qur'ani yatuambia wama tashauna illa, lakini ikiletwa makosa fikra ya wama tashauna ikawa ni fikra ya majaliwa, watu hawataki kufanya kazi, watu hawataki kutwalii, watu hawataki kupambana, watu hawataki kuingia hoko kwenye ardhi na nini, tukapambana tukawa tuketizia alopanga Mungu. Kama ardhi tumepangwa zetu zitakuya tu, kama si zetu hazii, hadi ngojeni zitakuya mkunguni. Umenifahamu sasa? Sababu fikra hizi zimeletwa makosa, tutaketi mkunguni tuzingoje, inshallah tutazingoja mpaka siku ya kiyama. Kwa sababu na mtu ukimwambia atakutolea na aya wama tashauna, ewe yao waweza kutaka kama Mungu hataki. Bila shaka siwezi kutaka kama Mungu hataki, usiniweke kwenye kushindana na Mungu. Lakini hivi ndivyo unavyokufundisha Uislamu. Basi usiende kufanya kazi wewe, basi usie hapa darasani pia, kwa sababu kama Mungu atakayue haya nayo si utayajua tu. Yaani wewe kunisikiza, usiende kununua kitoweo sokoni, usipange futari alaziwate zungu yao zitokote zo wenyewe na kusiwashe moto. Kwani Mungu ukiwataka tule si tutakula? Ya nini kukanda unga ukaipasua moyo na matusha na peken poda na nini? Ikiwa zimepangwa kuwa laini si zitakuwa tu laini? Kwa nini twajidanganya kwenye tusoyataka mengine hatumwatii Mungu? Ngoje Mungu akwete chapati, ngoje Mungu akwete maharago. Tuketini tu tuangalie kama watu hawatopandishwa hospitali hapa, moya moya usabiwa mbavu, hufa asubuhi 10, wakifa wengine kwa sababu kufa kwa ndaa. Sasa haya ndiyo Qur'ani imeletwa makosa katika maisha yetu, yatudhuru badali ya kutufanya nini? Kutunufaisha. Ni kama anayekula dozi ya dawa makosa yammaliza kuliko kumjenga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa tanabu tuweze kuyaona mambo kama haya, na hii ni mifano michache tu ya kusahihisha, na kesho tutaendelea kuzungumza kwa urefu. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.